Thought you'd be happy to see me.
No, I'm happy.
You don't look so happy.
Help me push the name. Nisaidie kusukuma hizo bags.
Yeah.
Okay, that way. Neema is so disappointed because you are on a wheelchair.
Yeah, I can tell.
Don't cry, okay? Don't cry. Everything will be well.
I thought she'd be able to take care of me. She said on call, come here, I love you, I'll take care of you, all that.
For better, for worse.
Better for us, yeah, but it just went the opposite way. I wasn't expecting this. I was expecting so much more. I got really happy to come. I thought she would be so happy to see me. She, nothing.
Unafikiri inauma aje? Inauma. Hadi sijui niseme aje.
Hello, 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 what's up, what's up guys? Again, welcome again to LevyneTV. So guys, if it's your first time at LevyneTV, ensure kama subscribe, you like this video, you comment and you share. So guys, mkiweza kuangalia hapa hivi, niko at JKIA. And you know, nikiangalia hapa at JKIA mnashinda like what's happening, na some of you mnajua like what's happening. So guys, thank you so much for being with me since the day we started hadi saa hii. So you can see kwamba Robert uliweza kumsaidia akasaidika akapata vitu vyake. So nimeamua kurudi kwa airport kuweza kufanya a loyalty test. So there is this lady ambaye niko naye hapa hivi, atawaambia anaitwa nani. So ameweza kunitafuta na amenitafuta for long, nikamwambia kwanza kuna kitu nashughulikia na nitarudi tuweze kufanya hivyo. So amenitafuta hapa, nimepata time, so tuko hapa hivi kwa airport na amekuja kufanya kitu fulani. So wacha tusikie kutoka kwake amekuja kufanya nini. So guys, stay tuned hadi mwisho, usitoke na ensure kama una subscribe. We are heading to 200K subscribers, so ensure kama una subscribe, you like this video na pia unaachilia comment yako. So ako hapo hivi, naona yuko nervous sana, but acha tusikie anasema lipi. Ni aje?
Hi, I'm Neema. Okay, nimekuja hapa ku meet my boyfriend. Alikuwa kuje Valentine but hakukuja, so nimemgoja sana. Nione hiyo gift na like nimemiss pia.
Okay.
Yeah.
Okay, so guys, umesikia she is Neema na yuko hapa hivi amekuja kumeet mpenzi wake. So anatoka wapi?
Anatoka Qatar.
Anatoka Qatar.
Yeah.
Na kudate, umedate na yeye for how long? So guys, msishinde, by the way, ako in this camera, hata alikuwa ameniambia kwamba anaogopa kidogo, but guys, mtabidi mmevumilia kidogo, but she's good, atajieleza hapa na kila kitu kitakuwa poa. So amekuwa Qatar.
Amekuwa Qatar. Tumejuana na yeye like for 3 years now.
For 3 years now.
Yeah, tumedate na yeye for 3 years. Okay, ndio tujuane na yeye. Nilikuwa nimeenda kwao kazi for 2 years. So nilikuwa huko kwao tukaanza kuvibe vibe, tukaongea. So like hadi tukakuwa tunapendana. So after that ndio nikatoka huko bila kumeet na yeye. And now alikuwa amenipromise anakuja Valentine but akamiss. So like anakuja leo.
Okay, so unajua fans, kuna fan kanaweza kuwa amekuwa confused kidogo.
Yeah.
Umeenda huko kwao ukafanya kazi for 2 years then ukarudi Kenya.
Yeah.
Na ukasema mkiwa huko ndipo uliweza kumjua but hamjawahi meet, si ndio?
Yeah. Yeah.
How did that happen?
Oh, tulikuwa tunaongea na yeye, so like babake ni boss wangu. So like alikuwa mtoto wa boss wangu, ndio maana tukajuana.
So yeye hakuwa home ama alikuwa vipi?
Alikuwa shule, alikuwa university.
Oh, okay.
Yeah.
So yeye alikuwa university but hakuwa huko home.
So
Oh. Oh, nishakuelewa. So guys, I think umeelewa na maybe kama mjaelewa vizuri sana, anasema kwamba Neema alienda Qatar kufanya kazi na akiwa Qatar kufanya kazi akaweza kujuana na kijana wa bosi wake. Atakuja kutolewa hapo venye alikuja kafika hadi hapo akuja kujuana, but that tutajua later. So after kujuana ikakaa like ni 2 years akiwa huko wamejuana, na akakuja Kenya in that one year again wakaweza kuendelea kuongea. So this is the time anasema kwamba amekuwa akiongea, so ana expect anakuja leo hapa at JKIA aweze kumeet na kumuona live. Mwanzo hajawahi muona, yeye amekuwa wakiongea na kwa picha, maybe ushamuona kwa picha.
Tulikuwa tunaongea na yeye video call hadi picha niko nazo zake.
Okay. Oh, that's amazing. So unajua kuna watu wengine kwa long distance yani relationships inakuanga ngumu kwao, like wao ku vibe like kitu kama hiyo inakuanga ngumu kwao, unaona?
Yeah.
So like wewe kwa long distance relationship imekuwa na challenges?
Imekuwa na challenges kiasi kiasi, juu unaona unafikiria maybe huko kwenye yako kuna mademu wengine warembo kuniliko. Maybe ananicheza every day.
So niulize, like, is that the reason as well like ukaamua kumfanyia a loyalty test? Maybe because unashuku maybe uko penye alikuwa na watu.
Yeah. Yeah, ndio maana nikaamua kumfanyia loyalty test. Nilikuwa nashuku vitu mingi zake.
We, lakini by the way insecurities hukuwa and inaeleweka. Na I can ask you something. Tuseme amekuja tukaamua kuangalia simu yake, na at the process ya kuangalia simu yake tukapata ako na mtu, na venye umembebea maua hivi, utafanya nini?
Mi hadi sijui nifanye nini, sijui nilie, sijui ni
Utafanya nini ukipata ako na mtu? Utafanya nini?
itabidi nimeitikia na niendelee.
Uendelee na yeye ama?
Ah, niendelee na maisha yangu. Siwezi endelea na yeye.
And that whole time umekuwa kuna, by the way, amekuwa akikusupport maybe akituma pesa nini nini.
Amekuwa akituma pesa.
Wow, that's amazing. So amekuwa akikusupport in everything nini. So that means amekuwa akikupenda ukweli.
Amekuwa amenipenda.
And there's something uliniambia kwamba akiwa huko ilibidi achukue a certain class ya Swahili because of you.
Yeah, because of me ali
Guys, imagine a guy kutoka huko nje anaamua like achukue a class ya lugha yako so that akuelewe. So akaamua kuchukua Kiswahili. So ako fluent sahi kabisa ama ile kung'ang'ana kidogo?
kung'ang'ana zote anang'ang'ana kiasi kiasi, but sahi I think ako sawa kiasi ile kiasi ile anaelewa kiasi.
Anaelewa kiasi na kuzungumza anazungumza. We, guys, hiyo ndio hali iko. So Neema kwa hapa hivi. Ulisema anaitwa nani?
Anaitwa Bilal.
Oh, Bilal.
Yeah.
Okay, so yeye ni mzaliwa wa huko Qatar kabisa kabisa ndani, ama Mkenya Qatar ama vipi?
Yeah. Kabisa kabisa uko Qatar.
Kabisa kabisa Qatar.
Yeah.
We guys, haya ndio wenyewe, haya nao ni mapenzi. Haya nao ndio mapenzi. So I wish yake ingekuwa ni Valentine's Day, but hata sasa tuko Valentine's week ama vipi? Because haijaisha, si hata sasa bado iko hiyo hali ya Valentine. Ingekuwa like ni kama tuseme a month later, maybe ndo tumesema si Valentine, lakini sasa iko hiyo kipindi cha Valentine, si ndio? So it's like still you are in a Valentine's na kunini, si ndio?
Yeah.
So guys, I think umesikiza na tuko hapa JKIA. I'm hoping for the best for you Neema, and I know kwamba kila kitu kitakuwa poa. Yes, ni aje? Kila kitu kitakuwa poa and I know kwamba nothing will disappoint you, si ndio?
Okay.
Hakuna kitu kita disappoint. I know kwanza hata kama simjui, I'm sure atakuwa loyal. And I know pia uko loyal, si ndio? Uko loyal
Mimi niko loyal mbaya kabisa.
kabisa. Eh? Isikuwe unakuja kufanyia mtu loyalty test, alafu tukitaka kufanyia loyalty test tupate kwamba wewe hauko loyal.
Mi nayo najiamini niko loyal.
Ama tuangalie yako sahi.
Ah, mnaweza angalia saa hii.
Tuangalie sahi simu yako iko wapi?
Ndio hii hapa.
Iko sawa?
Hai.
Acha, iwashe. Iko sawa?
Ama tuangalie baadaye.
Matata amejishuku.
Baadaye si niko loyal bado.
Okay. So any gift umemletea apart from maua?
Ah, sidhani nimemletea tu maua, hiyo ndio ningeafford.
Kwani wewe si gift?
Pia mimi.
Si pia wewe ni gift? Apart from kuletea maua pia wewe ni gift.
Pia mimi ni gift.
Si ndio? Yeah, so guys, hivyo ndo hali ipo and what I can say kwamba stay tuned at LevyneTV. Aki please, kama huja subscribe and you are watching this and you haven't subscribed, kindly subscribe. Click that subscribe button, like this video, share. I know you may be in some groups. Take the link of this video and share it to the groups, and also remember to like this video. And if you have friends that you can refer to this video, refer them to this video because it can be helpful to them, and I know it will help someone somewhere out there. So guys, huwa nawaleta these episodes so that pia nyinyi muweze kusoma something from it, not for entertainment peke yake, no, for educational purposes pia inawaletea hapa hivi muweze kutazama. So guys, stay tuned at LevyneTV. I'm hoping for the best. I'm hoping kwamba kila kitu kiko poa. I'm hoping kwamba Neema atapata kile ambacho anakihitaji, ambacho ni kupata a true love. Wamedate for 3 years, hawajai meet, sasa ni wanaenda kumeet na I know kwamba itakuwa poa. So guys, stay tuned. Remember to like when mwambia, share. Wait for the next episode ambao namngoja aweze kufika because the time yake ya kuarrive haijafika. So that means we have to wait for him aweze kuarrive, and the time ata arrive ndo tuweze kumchukua. So guys, thank you so much, thank you so much. Thank you so much. So guys, stay tuned. So guys, wacha tuweze kumpick kutoka pale tumeweza kumleta. So guys, stay tuned. Na guys, ensure kwamba you subscribe at LevyneTV, ndipo kila kitu kitakuwa best zaidi.
Yeah.
So Neema, I'm hoping for the best kwako and I'm hoping kwamba atakuwa mtu mzuri, atakuwa cheater kwako na iende venye unatarajia, si ndio?
Yes. Yeah.
Wazazi wako umewaeleza kuambia kwamba your boyfriend anakuja?
Nilikuwa nimewaeleza.
Kawaambia na wanajua wanajua ni wa huko.
Wamefurahia sana, pia wao na wanangoja. Niliwaeleza.
Lil, what's the problem?
Yes.
Unabaki nyuma.
Hapana, ndio maana nashangaa rada yake. Sikumwacha akiwa hivi. Wala hakuniambia.
Huko mwacha akiwa vipi? Eh, bro, niaje? You are Bilal.
How are you? Yes, I'm Bilal.
Okay.
Yeah.
Okay.
Hi. How are you doing?
Hi. I'm good.
Why do you look so different? Thought you'd be happy to see me.
No, I'm happy.
Yes, help me push the name.
You don't look so happy. Yeah.
The bags. Go to that place. She seems a bit disappointed.
A lot disappointed.
Hmm?
Yeah, a lot disappointed.
You good? How has been the journey?
Yeah, it was good. It was pretty tough.
Mm-hmm.
You know,
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
the whole flight, you get really uncomfortable sitting in one position.
Mm-hmm. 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 I know.
It is tough. It's tough sitting the whole time and not being able to sit.
Mm-hmm. Oh, okay.
Yeah.
Mm-hmm. Neema, mbona unakaa umeshtuka shtuka hivyo?
Yeah? Huh?
Naona ni kama hujafurahi ama kitu kingine, like iko shida mahali?
Mimi niko na furaha, muoni furaha yangu.
Ah, unajua the first thing I was expecting kwamba mkimeet tuweze kumhug ama kitu kingine. Okay, I'm searching for a best position where we can talk, okay? Yeah. Okay. So bro, let's wait for Neema.
Yeah.
So Neema is your girlfriend.
Yeah.
How long have you been dating with her?
So she had come to my sides and then she had to leave.
Mm-hmm.
So I've known her for quite some time.
Mm-hmm.
But I've known her for a good amount of time. Like I'd say,
Mm-hmm.
yeah.
Neema, mbona unakaa kwamba umeshtuka hapa na shida, like what's happening?
Nimeshangaa rada, huyu sio msemo niliacha hivi.
Ah, so the first thing unajua I was expecting kwamba kama ni mpenzi wako ungempa kwanza the flowers.
Lakini sio lazima ati nikaa ni mpenzi wangu, sio lazima niende nilikuwa nimempea. Si hadi ningempea saa hizi.
Si umpe maua jamani, najua atakuwa disappointed. Najua ametoka all the way from there because of you.
Oh, you brought these for me.
Yeah.
Thank you. You look so nice.
Neema is a bit disappointed.
Why is she a bit disappointed?
I can see it in her face.
Yeah, you look really disappointed. It's not the way on text, you were really excited. Even on call, video call, you were different.
Yeah, I'm shocked because hizo siku zote hujui niambia uko hii.
So you know Swahili?
Yeah, a bit, a bit. I went.
Mnaongea Kiswahili na yeye?
Tunaongea na yeye.
Okay, then kama ako comfortable now you can talk it a bit. Aelewe.
Ulikuwa nasema?
Ni wanasemaje? Mbona hukuniambia, hukunielezea nini ilikufanyikia huku huko tunaongea all those days. Juu unajua ulipelekwa hosi, ukakaa huko hosi for like a month na hukuniambia.
So, okay. Let me ask you something.
Yeah.
Unajua kuna kitu sikukuuliza.
Niulize.
So, ukijua what's her name?
Bilal.
Bilal. So, Bilal, huku unajua kwamba kama Bilal ako kwa wheelchair ama vipi?
Yeah. No, Mimi hakuniambia kitu kaa hiyo.
So alikuwa mgonjwa but si ugonjwa ingemweka kwa wheelchair. So it seems like you are not expecting kwamba atakuja akiwa on a wheelchair.
Alishongia kwa sick but sio ugonjwa yenye itamweka kwa wheelchair. Mi hakuwa ameniambia kitu kaa hiyo. Sio nafika anashindwa rada yake.
Bilal.
Yeah.
So it seems like Naoma is so disappointed because you are on a wheelchair.
Yeah, I can tell.
But that doesn't define the love. Kama ulikuwa unampenda, the wheelchair thing ama kuwa ni disability haifai kudefine the love.
Lakini pia yeye alikuwa ananipenda angeniambia kitambo.
But okay, let me ask you something kidogo. Do you still love him?